Dawa wakupee ukunywe. Bangi itaharibu hii kichwa yako.
Adi, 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 adi.
Mtume Aziz, mimi niko njaa. Niko njaa, nimeshinda hapa toka hiyo masaa zote niko tu hapa. Sijakula chochote.
Haya, sasa fanya ushindi basi shibe. Na wewe mwenye unaona unatetemeka ni njaa tu.
Nisaidie nitoke hapa.
Raf, ukimuoa Malkia Albadi utashiba.
Niko njaa. Hakuna, mimi sitaki chakula ya
Utashiba
Saa hizi
mapepo.
chakula ya mapepo.
njaa
Sitaki chakula ya mapepo.
Wewe umeona upepo.
linakufuata kwa kuwa umekataa kutii amri zetu. Ndio maana una njaa na unateseka.
Unateseka kama pumbafu. Na hii kitu inanifinyanga hii hata sijui. Kwanza hii ni dudu ya choo ama inakuanga nini hiki? Saa zote kufuatafuata. Ama we ni inzi. Unajua inzi inafuatanga mafi saa zote. Hapa hakuna mtu ananuka mafi. Enda basi, enda kwa sewage. Angalia. Ama Rafu ndo unanuka mafi. Rafu ni kama hukujipanguza kwa sababu mtu amekufuata. Inaonekana kuna mtu ananuka mafi. Ama ni hao watukufu wananuka mafi. Ni nyinyi.
Mark, nyamaza katika na huyu mdomo wako utatoboka.
Hapana, Rafu nikuulize swali moja.
Utafunga huo mlango.
Huyu mtu ako kila mahali. Inaona ama anajuanga wapi tuko hapa. Ni kama kuna mtu mmoja ananuka mafi.
Huyu ni mtumwa wa Mungu.
Kuna mtu hajajipanguza.
Ako hapa kutusaidia.
Hapana. Na inaonekana ni wewe.
Na ako hapa kunitoa.
Ni wewe Rafu.
Mmenifungia mlango na huu mlango
Mtume
Hapana.
utafunguka.
Aziz,
Ni wewe.
Huu mlango utafunguka katika jina la Yesu Kristo.
unahitaji uondoke hapa.
Katika jina la nani?
Huu mlango utafunguka.
Sitaondoka. Na nikiondoka naondoka na Raf.
Unaondoka nini? We ni inzi. Ujue hapa, umeona siwe hapa, unafuata watu wa nyumba.
Mtume Aziz, nataka kuona hawa watu sura hao wenye wananisumbua.
Unataka kuona sura zao nini? Ndio uone kama ni warembo. We nyasi, hakuna nini siwe hapa.
Na sasa hautafanya hivyo.
Enda shughuli yako.
Adi, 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 adi.
Adi
Huyu Mark tumnyang'anye hii kofia.
Hakuna kofia yangu jaribu. Na wewe kwanza, wewe mbona umefuata?
Mtume Aziz, ondoka katika hii nyumba.
Unaonekana una tishu. Si ati tunafuatafuata watu hapa.
Hatuhitaji huduma zako.
Taki huduma zako.
Nikikataa utafanya nini?
Tutakupiga na mishipi hapa mpaka utapiga manduru hapa.
Nadhani unaelewa adhabu ya watukufu.
Hakuna mwenye mnapiga.
Wewe, si wewe ngoja.
Hakuna mwenye mnapiga hapa.
Mark,
Wewe hata kuniita sitaki mambo yako.
unaweza nipiga?
Umesikia mimi sewage? Kwenda huko. Kama ni Rafa hajajipanguza, enda umpanguze huko na tishu. Mimi wachana na mimi. Juu ni kama wewe ni inzi unafuatafuata harufu za nini. Na si ati ni kama wewe ni inzi. Umesikia nani hajajipanguza hapa? Toka hapa bana. Nimekwambia bangi mingi itaharibu kichwa hapa. Juu na kufanya unafikiria ati wewe ni Yesu. Na wewe si Yesu. Yesu amedungwa na miba hata kiatu ya 60 bob, 150 imekushinda.
Adi, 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 adi.
Adii ndio mnamkemea katika jina la Yesu Kristo, mtoke kwa hii nyumba. Hiyo jina lenu la Adii haina nguvu.
Bwana Nyasi, mimi uniwezi. Mimi nitakupea maneno mpaka kichwa yako itaruka.
Jina lenu
Utarudi huko penye umetoka.
mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Hilo jina la Adii ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Na huyu Yesu.
Mark, toka hapa kwa hii nyumba.
Sasa mbona wewe unajua hii shati ni pesa ngapi? Unajua hii shati ni pesa ngapi unamwagia mwagia hizi maji zako? Kwanza patia huyu mtu apike naye ugali, muangalie. Na nikuulize Nyasisi, mbona mlidanganya huyu mtu ati anamwaga chumvi kwa nyumba? Sasa hii tunatafuta chakula na chumvi. Wewe unamwambia amwage cha nini chumvi kwa nyumba. Ulikuwa unataka kule kiti. Ulikuwa unataka kule kiti.
Raf, ni lazima umuoe Malkia Albadi. Na hilo ni lengo la mama mtukufu.
Halitafanyika.
Na wewe kwani unajua tu halitafanyika ama hujui Kiswahili? Wewe ni kama umetoka ushago hujui Kiswahili.
Aziz, mbona unakatiza malengo yetu?
Malengo yenyu ni mabaya.
Malengo yetu ni mabaya. Wewe hujaona zenye wanafanyanga Rafu na mwanariadha, si wanalalanga pamoja. Hizo uonangi na ni malengo mabaya.
Wewe unajua hauna akili wewe.
Wewe uko nayo. Kama wewe uko nayo, mbona unajifunika kiremba saa zote? Kateni kwa kichwa.
Mark amepewa akili ya kitoto.
Ya kitoto yako ya mtu mkubwa iko wapi?
Umepewa akili ya kitoto. Na unyamaze.
Ingekuwa yako ni ya mtu mkubwa hata ungekuwa hapa.
Na unyamaze.
Sasa hivi ungekuwa lawyer.
Adi, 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 adi.
Adii tunaikemea katika jina la Yesu Kristo.
Nyasisi.
Adi uishe nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Nyasisi nimekuambia. Ama unafanyanga kazi ya sewage.
Holy Ghost fire.
We ni undertaker wale wa kutoa vitu za sewage.
Holy Ghost fire.
Na hiyo ndio kazi nimekupea kwa nyumba.
Holy Ghost fire.
Raf, leo lazima tuondoke hapa na wewe.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Na hamtatuweza.
Holy Ghost fire.
Sasa unamwagia mtukufu maji. Angalia hii maji yote anamwaga.
Holy Ghost fire.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini Nyasisi? Nyasisi, rudi penye ulitoka.
Hamtatushinda.
Ama ni nyumba hauna, tutakulipia. Kama ni nyumba inakulemea. Na unajua mtukufu, makonman wanakujanga hivi. Ati anajifanya Yesu. Na wewe enda ulipa nyumba yako. Mwangalie na hii bakora yake hapa.
Adi, adi.
Adi.
Adi, adi.
Mwangalie, si unaona? Wewe usisimame karibu na mimi.
Mtume Aziz, nakupa onyo, uondoke katika hii nyumba.
Jaribu, ukinigusa wewe. Jaribu. Ana amesimama kama Rambo.
Uondoke katika hii nyumba.
Wewe Rafu wewe. Ngoja tu wewe, nakwambia.
Kutoka natoka, lakini natoka na raha.
Toka hapa.
Raf ni sisi tunatoka na yeye.
Jaribu. Wewe. Utakula kofi.
Haitafanyika.
Jaribu. Rafu mimi nakwambia takugonga. Wewe Rafu nakugonga. Haya.
Raf ni sisi tunatoka naye.
Wewe, ni aenda fanya harusi yako.
Umesikiza Raf?
Wewe jaribu. Kwanza wacha niweke huko.
Umenisikiza?
Hakuna mwenye mimi siendi mahali.
Unaenda.
Na hii kofia Mark naenda na.
Unaenda nayo wapi?
Hii kofia nikichukua hii Mark umeisha.
Nimeisha nini? Kwani mimi ati utafanya nini?
Tutaichoma.
Wewe utoe nini glukosi yangu? Wewe ngoja utaona. Wewe Rafu wewe. Nakuonea tu hapa ATM.
Mark nifungulie mlango.
Mimi ndio niko haya basi, mimi ni kifungu basi. Haya nibebe uniingize kwa hii shimo nifungue basi. Mimi ni kifungu. Nyasisi unafanya nini?
Hamtatuweza nyinyi.
Nyasisi unafanya nini?
Angel Aziz, nisaidie tutoke hapa ndani. Nifungulie huu mlango. Hawa
Nifungulie
Hii mlango
watu
huyu mtu ako na mimba ati anakufungulia mlango.
haitafunguka.
Ona venye anaweka mkono. Nakwambia ukikaribia hapa ndakulupua na huyu mtu unasema hapa sijui Angel Nyasisi. Na ni mtu wa sewage. Mwangalie. Wewe unafanya nini? Kwanza inaonekana uko na kutu ingine ya tangu kuzaliwa.
Hamtatuweza sisi. Lazima tutoke hapa na Raf ili amuoe Malkia Albadi.
siendi mahali.
Albert, nikuulize wewe kama wewe ni malaika. Mbona huyu mtu anapewa bibi anakataa? Nimekuuliza tu swali rahisi Nyasisi. Mbona unapea huyu mtu bibi tunampatia anakataa? Hata wewe najua hujapiga miti, lakini ukivua bibi utakataa. Tuongee tu ukweli basi. Sawa basi. Sasa tumemaka amenyamaza. Ameamua kutulia. Haya, jibu hiyo swali. Si ujibu. Unaona hata imekulemea. Mimi nakwambia nimefanya psychology, najua hizi vitu. Umesikia swali yangu moja imekulemea. Ni nini unajisumbua na hii bakora?
Aziz, hautatushinda. Leo lazima tuondoke hapa na Raf.
Na Raf aende apige miti.
Nawakemea katika jina la Yesu Kristo. Muweze kuondoka kwa hii nyumba.
Nyumba gani? Kwani hatujalipa rent na unatufukuza?
Hii nyumba si makao yenu.
Ati makaa zetu.
Makao yenu ni huko kuzimu.
Sisi hatutaki makaa.
Makao yenu ni huko kaburini.
Sisi hatutaki makaa.
Sio kwa hii nyumba yangu.
Wewe uko na nyumba.
Nawakemea muweze mtoke kwa hii nyumba.
Nyumba yako ni msitu, uko penye unakaanga.
Na hapa hamtakaa tena.
Na kwanza hii nguo umevaa lazima nichunguze kama iko na ka 2000 hivi nichukue. Wewe.
Mark nawakemea,
Mark, tamaa itakumaliza.
Tamaa itanimaliza. Wewe unadhani ukiona pesa chini hautaokota. Wacha kunipima akili wewe.
nachoma katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ukitembea na inta yako uko na uone 500 chini hautaokota. Utawacha kwenda huko bwana.
Adi, adi.
Nachoma adi katika jina la Yesu Kristo.
Adi, adi.
Nachoma adi katika jina la Yesu Kristo.
Mtume Aziz, unajaribu kufanya nini?
Nashangaa
Nachoma adi katika jina la Yesu Kristo.
na hii kichwa yako.
Adi iweze kuchomeka katika jina la Yesu Kristo.
Na umefunga kitamba ya meza kwa kichwa. Uangalie. Wewe tingiza tu hii bolingo yako.
Aziz, achana nasi. Kwa sababu leo lazima tuondoke na Raf.
Ndio hiyo.
Hamtatoka naye.
Unataka tutoke na nini? Sema unataka tu ati twende na wewe. Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Najua vizuri mkiniona malengo yenu haitatimizwa, si ndio?
Tunasema ati mlango zenu. Wewe umesikia sisi ni maseremala, ati mlango zenyu hazita nini? Sisi si seremala. Sisi mlango zetu wachana na. Hatutaki mlango. Wewe ndio seremala. Ati mlango zenyu hazitatimiza. Kwani sisi tunataka milango kwenda huko. Kazi yetu si milango. Kazi yetu ni kuchukua mwala aende aoe bibi yake huko. Hiyo ndo kazi yetu.
Hii harusi haitafanyika.
Adi, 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 adi.
Itafanyika upende usipende. Fanya tu hizi ujinga zako hapo, ukimaliza.
Mtume Aziz, itakubidi umeondoka.
Kwanza hata huyu acha nini? Sasa hivi.
Malengo ya mama mtukufu tuyatimize, kwa kuwa hautakuwa unatusumbua kila wakati
Hautatusumbua.
na hata hatufahamu ulikotoka.
Hatujui.
Lazima tuondoke hapa na Raf.
Ndio hiyo.
Siendi mahali.
Raf lazima atoke hapa.
Hiyo ndo amri yangu.
Hiyo mapepo mmepanga nioe ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nilipotoka muulize Queen Mother.
Queen Mother wewe pia unataka Queen Mother. Sasa unataka kuninya wewe usilete ujinga bana. Usijaribu kutaja Queen Mother hapa. Queen Mother anabaki kidogo pia mimi lazima nione kama amebeba manyashi. Hakuna mahali unatoka naye. Wewe zungusha tu hii mwiko yako ukichoka uende. Lakini ujue Rafa anabaki na sisi.
Adi, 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 adi,
Adi ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna.
Mtashindwa na hii adi yenu. Adi hizo vitu zetu zote zichomeke katika jina la Yesu.
Hakuna.
Mwanzo wewe Mark, nataka uchomeke katika jina la Yesu Kristo.
Na
Huo mdomo wako.
nichomee.
Mark naweza msaidia,
Msaidie huyu Mark.
Usaidie, sitaki usaidizi yako nyasi. Nyasi nimekwambia usijaribu kunitaja.
Saidia Mark.
Ati unanisaidia.
Saidia huyu Mark.
lakini tamaa yako
Tamaa yangu nini? Tamaa yangu ni wewe ukiona 100 chini utaokota.
Unataka kusaidiwa.
Sitaki. Mimi sitaki mambo ya nyasisi.
Unataka kusaidiwa.
Sitaki. Na nimeshasema huyu mtu sitaki. Na hata sitakangi huyu mtu. Kwanza ndio nikimwona nasikia hata nimekasirika. Hata kama nina furaha kidogo. Unajua ni watukufu waliniambia leo kidogo kwa ile 10,000 yangu wanaweza nitumia ka 2,000 hivi. Sasa usijaribu kugusa tamati, sijui pesa pesa. Chana na.
adi, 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 adi.
Wewe zungusha tu mwiko yako ukichoka uende. Na wewe lazima ufanye harusi leo.
Harusi haifanyiki katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna harusi, hakuna harusi itafanyika.
Ni nini unasumbuana na Yesu? Yesu wako si labda analala.
Yesu wangu ndiye ameniweka hapa na ndio maana niko hai.
Lazima harusi yako ifanyike.
Mimi harusi, hakuna harusi inafanyika katika jina.
Ni lazima harusi lako Raf lifanyike.
Hakuna harusi inafanyika katika jina la Yesu Kristo.
halitafanyika.
Wewe unasema haitafanyika, kwani wewe ni nani?
Harusi haitafanyika.
Kwani wewe ni serikali ujifanye?
Raf, ni lazima leo tuondoke na wewe hapa.
Lazima.
In the name of Jesus Christ.
Hamtatupotezea wakati.
In
Mmetuchosha kwanza hii nyasi.
the name of Jesus Christ, hakuna penye naenda.
Mjaribu.
Tujaribu, wewe unajua.
Ni lazima leo tuondoke na yeye sasa hivi.
Sasa hivi. Kama si sasa hivi, ni sasa hivi. Fanya tu hizo ujinga zako. Ukimaliza kunyonga uende.
Mark, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Acha kutumika Mark.
Raf, tunaondoka hapa na wewe.
Natumika na nani? Kwani mimi ni mwiko?
Mimi siwezi kuwa mtumwa wenu.
Hata wewe lazima
Unaona? Mashoga wameshikana.
utumike.
Ndio hizo mashoga, endeni mfanye mapenzi.
Kama ni amri la mama mtukufu, lazima utatii.
Mnataka kufanya mapenzi. Waangalie, wameenda mtukufu. Makumbafu mbili, hata si makumbafu. Shoga mbili zimeenda. Na nyinyi si muonge.
Huyu Mtume Aziz ndiye ameondoka na yeye.
Yesu ameenda.
Inaonekana anajifanya msaidizi,
Anajifanya sawa. Ni kama yeye ni road course.
lakini tusiwe na shaka,
Shaka Zulu.
tusiwe na shaka,
Sawa, tusiwe na Shaka Zulu. Sasa tufanye aje?
lazima tutafahamu walikoenda.
Walikomwe. Oh, sawa. Kwa hivyo unajua, si ndio? Okay, sawa, nimenyamaza.
Lazima tutaenda kuangalia katika televisheni la Jehanamu. Hawawezi potea, lazima tutawapata.
Mimi na niwaulize leo kwa ile 10,000 si mniwekee hata 2,000 bwana.
Usiwe na shaka.
Sawa, nisiwe na shaka Zulu, lakini imekawia sana.
Mark, karibia.
Nikaribie.
Unataka kunipea hiyo pesa?
Adi adi.
Adi adi.
Adi adi. Adi wabada adi.
Adi wabada adi.
Adi wabada adi.